Mtoto inabidi akalale sasa hivi usiku, unajua mke wangu. Eh? Yaani
Anaenda, mwache angalie katuni kwanza.
Yaani nyewe wanawake mna shida sana. Eh, karibu.
Sasa hivi jamani.
Safi vipi?
Safi.
Karibu sana.
Eh, asante. Weka.
Ushasalimia, nenda na mambo yako. Mimi niko na mwanaume wangu.
Nilijua tu lazima unifukuze. Kaka, mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi kusema uongo.
Ndio.
Nimekaa na ile kitu wewe, nimeona lazima leo niongee.
Kitu gani?
Huyu mtoto
Wewe umeshaanza uchawi wako.
Nini?
Naomba uondoke.
Hebu subiri.
Mume wangu, hebu tulia. Achana na huyo. Naomba uondoke. Si unaenda kazini au unaenda wapi?
Nilijua tena ni lazima unifukuze. Kaka, huyu mtoto si wa kwako. Mimi kaka nimewahi kudanganya? Mimi ni mtumishi, siwezi kusema uongo. Na hivi saizi naenda kwenye mkesha. Mimi siwezi kusema uongo.
Huyu mtoto sio wa kwangu. Mdogo wangu umeanza kuwaje? Eti wewe anaongea kundi yako kweli haya?
Yeye alikuwepo wakati tunapeana.
Ah, naenda zangu kwenye mkesha.
Huyu mtoto sio wangu. Uko serious wewe?
Hivi wanasikiliza maneno ya ndugu
Kesho tunaenda hospitali, hamna kwenda shule kesho tunaenda hospitali kumpima mtoto DNA. Nimeshafunga mjadala.